Nikiomba Mwenyezi Mungu oh, aibariki Kenya yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu, amina. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele.
Kenya ni taifa ambalo demokrasia yake imeheshimika na mataifa mengine katika mkoa wa Afrika Mashariki. Uongozi wa Kenya umekuwa wa kupigiwa mfano na jamii za mataifa mengine kutoka katika mikoa ya bara la Afrika.
Kenya nchi tuliyopewa na Mungu, siku zote mimi nitakutumikia.
Nimeshaapa kulinda Kenya, nchi yetu tuliyopewa na Mungu. Nimeshaapa kulinda Kenya, nchi yetu tuliyopewa na Mungu.
Nikitupa macho yangu popote Kenya, ninaona vile nchi inapendeza.
Nimeshaapa kulinda Kenya, nchi yetu tuliyo
Karibu msikilizaji katika makala maalum niliyokuandalia. Jina langu ni Emmanuel Kilong'i.
Kenya yetu jamhuri, nchi yenye kupendeza, ni wajibu wetu sote kuilinda Kenya yetu.
Kenya yetu jamhuri, nchi yenye kupendeza, ni wajibu wetu sote kuilinda Kenya yetu.
Kenya yetu jamhuri, nchi yenye kupendeza, ni wajibu wetu sote.
Picha ya Kenya imekuwa katika ramani ya dunia kupitia michezo ya kabumbu, riadha, ndondi na michezo mingineyo. Taifa hili limekuwa la kuzungumziwa na kila mtu katika dira ya dunia. Jambo ambalo linaliharibia taifa la Kenya sura ni madeni ambayo serikali inakopa kutoka taifa la Uchina na mataifa mengineyo ulimwenguni, huku mwananchi akilimbikiziwa mizigo na madeni ambayo hana uwezo wa kuyalipa. Shida kubwa sio kukopa, shida ni mahali ambapo hizo fedha zinaelekezwa. Mamilioni ya fedha imekopwa, lakini kazi ambayo zimefanya ni kidogo mno. Nyingi ya fedha zimekuwa zikiwanufaisha wachache ambao wana njaa ya fedha kuliko ubora wa taifa lao na kutokuyajali maisha ya wengine.
Kiwaona wajifanya marafiki, jua wameshaiona dhahabu. Ehe, dunia ya Mungu, oh, watu wote ninawaonya msiabudu.
Pesa zilizokopwa kutoka katika taifa la Uchina na nia ya ujenzi wa reli ya SGR, barabara, mabwawa ya kuhifadhi maji, kuimarisha hali ya hospitali za humu nchini, miongoni mwa nia nyingine njema ambayo waliopanga kukopa fedha hizo walikuwa nayo, lakini kufikia sasa ni machache ambayo yamefanywa kuwafumba macho wa Kenya, huku fedha nyingine zikielekezwa katika miradi ya kibinafsi kwa wanasiasa wa taifa hili ambao wanatafuta sifa, kuwa wakwasi na kuchapishwa katika magazeti na kutajwa kwenye vyombo vya habari kama watu wenye utajiri mkubwa, huku Mkenya maskini mlanyasi akisisikiza na kuzisoma taarifa hizo na msongo wa mawazo, asijue ni wapi pa kutoa fedha za kulipia deni la Uchina.
Mharibu twakujua, mharibu twakuona tu, plani zako twazijua, lengo lako twalijua tu. Plani zako twazijua, lengo lako twalijua tu. Wataka kunyamba Kenya we, utuharibie hewa. Wataka kunyamba Kenya we, utuharibie hewa. Harufu yako twaijua, hata ukipanda ndege. Harufu yako twaijua tu, hata ukipanda ndege.
Vifaa vya matibabu vilivyowekwa katika baadhi ya hospitali za humu nchini havifanyi kazi, lakini mabilioni ya fedha ilitumika kuwalipa wanakandarasi ambao walisambaza mashine hizo. Viongozi wa kusimamia sekta ya afya nchini wanajua kwamba wao hawatazitumia hospitali za humu nchini wakati wanapokuwa wakitafuta huduma za matibabu, maana wana fedha za Mkenya mlipa ushuru watatumia kuabiri ndege kuyazuru mataifa ya Ulaya kutafuta huduma za matibabu. Nyingi za shule za umma za humu nchini ziko katika mazingira duni. Mijengo ambayo imo katika nyingi ya shule hizo ni hatari kwa maisha ya watoto wa wazazi maskini na walimu wa taifa hili, maana watoto wa matajiri wa taifa hili masomo yao ni katika mataifa ya ughaibuni.
Anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote. Anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote. Mtu mwenye kutenda haki. Mtu mwenye kutenda haki.
Uchumi wa taifa hili umetorora, si kwamba taifa letu lina uhaba wa fedha na rasilimali. Tatizo kubwa ni ufisadi ambao umekita mizizi katika afisi za serikali na zile za kibinafsi humu nchini. Kufikia sasa ni magavana chini ya 5 wametiwa mbaroni kufuatia visa vya madai ya ufisadi. Wengine 42 hatujui kama wao ni weupe kama pamba ama wao pia wana hatia za ufisadi.
Maji ya kisima cha watu wengi yameingiliwa na mdudu, ukiwa na kiu usiyaonje, utaambukizwa.
Mabwenyenye wachache pia wametiwa mbaroni na kufunguliwa mashtaka ya ufisadi, lakini kati ya wote waliotiwa mbaroni hakuna yeyote aliyepewa wala kupigwa faini ya kulipia wala kurejesha mali ya umma aliyoiba kutoka kwa umma.
Mharibu twakujua, mharibu twakuona tu, plani zako twazijua, lengo lako twalijua tu. Plani zako twazijua, lengo lako twalijua tu. Wataka kunyamba Kenya we, utuharibie hewa. Wataka kunyamba Kenya we, utuharibie hewa. Harufu yako twaijua, hata ukipanda ndege. Harufu yako twaijua tu, hata ukipanda ndege.
Ninapokamilisha makala haya nitakuacha na msemo: kila mufisadi ahera ndiyo nyumbani. Jina langu ni Emmanuel Kilong'i.
Msimamo wa kanisani, wacheni dhambi zote, ya uongo, uasherati, hata na wizi wote, ya ulevi, usengenyaji, hizo ni dhambi zote, na nyinginezo ziko nyingi, sikuzitaja zote. Mahubiri ya kanisani, waache wizi sasa, au mwisho wa dunia wahukumiwe milele. Mafundisho ya kisheria, waache wizi sasa, au sasa atakaposhikwa wataionja jela. Sina ya kusema, nawaonya wote, majukumu tuliyo nayo ya kwetu sisi sote. Kanisani wanahusika hata wabunge wote, waandishi wa habari wanahusika wote,